Yeye anapandisha, anashukisha unga, anapandisha chumvi ambayo iko na maana sana kwa mwananchi, kwa sababu mwananchi wa kawaida anatumia chumvi kwa wingi. Sasa ameanza kuua hasola, wale alitumia kukampeni hasola, wanatumia chumvi. Ameamua kupandisha chumvi, hasola wakule mboga kafu. Lakini mimi nataka nimkumbushe William Samoei Ruto, weka chini Biblia, kwa sababu inaonekana katika mkono wako wa kushoto, wakati Martha Koome alikupea Biblia bado iko tu juu. Ukiweka chini Biblia, chumvi itashuka. Asanteni sana wa Kenya. Asanteni sana wafuasi wa Raila Amolo Odinga Kenya mzima na East Africa. Na pia tunajua ya kwamba maaskari nusu yao wako nyuma ya Raila Amolo Odinga kwa sababu ile hali wanapitia. Ni venye tu wanasukumwa kufanya kazi kwa sababu hawawezi weka chini crowd ama hiyo crown wanavaanga kwa kichwa. Lakini nusu ya maaskari, nusu ya wanajeshi, ya hewa, ya wapi, wote wako nyuma ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the people president ama president mwenye alipita 2022 mwezi wa 8 tarehe 9 ama tarehe 8. Tuko hapa kuongelea mambo ya taifa kwa sababu sisi tunapoona mambo inaenda segemunege kwa hii kampuni lazima tupashe Wakenya, kwa sababu kuna Wakenya hawananga time ya kusikiza news, lakini wako na time ya kuingia YouTube kuangalia nini imehappen. Sasa hivi venye tunaongea, chumvi imepanda. Ni jambo la aibu sana William Samoei Ruto na kampuni yake na huyu mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kuingia kwa uongozi, hawajamaliza hata mwaka mmoja, wamepandisha chumvi. Na historia katika nchi yetu ya Kenya, tuko na 62 years, tunaelekea 63. Chumvi haikuangi rahisi kupanda. Sasa mimi nauliza Wakenya, kama chumvi imepanda na Ruto ulimuona juu ya gari jana akisema kuanzia next week unga inashuka. Yeye anapandisha, anashukisha unga, anapandisha chumvi ambayo iko na maana sana kwa mwananchi, kwa sababu mwananchi wa kawaida anatumia chumvi kwa wingi. Sasa ameanza kuua hasola, wale alitumia kukampeni hasola, wanatumia chumvi. Ameamua kupandisha chumvi, hasola wakule mboga kafu. Lakini mimi nataka nimkumbushe William Samoei Ruto, weka chini Biblia, kwa sababu inaonekana katika mkono wako wa kushoto, wakati Martha Koome alikupea Biblia bado iko tu juu. Ukiweka chini Biblia, chumvi itashuka na hii hata unga utashukisha. Lakini kama bado unapiga vitimbi, hizi vitimbi hizi ni sarakasi, government imekushinda. Na mimi nataka niseme hivi, wale wafanyakazi ambao mjalipwa na mnalipa rendi hapa Nairobi na mnatumia fare kuingia kazi, baba atakapoindisha mgomo ama maandamano, sisi tukifanya maandamano nyinyi mgome, kwa sababu hakuna mwenye angependa kuamuka asubuhi aende kazi afanye kazi bila malipo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Au wafanyakazi wako na watoto wanasomesha, chakula inafaa wanunue. Kama hajalipwa pesa yake ya mwezi, na huyu mtu anaamuka asubuhi anaenda kazini, kufunga ni saa 1, wengine wanafunga hata saa 2 ya usiku. Huyu mtu hawezi toka kwa kazi aende atafute chakula. Kwa hivyo mimi naambia Ruto, ulikanyaga mahali pabaya na ulianza kubishana na mtu ambaye hauwezani na yeye. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga si mtu wa kubishana na yeye. Mimi nataka niambie watu wa Kenya Kwanza, Kenya kwisha, na hii kampuni yenu tutahakikisha tumeweka hii kampuni chini, kwa sababu most kampuni huwa zinaanguka. Na sisi kama vinara wa Azimio, mashabiki wa Azimio, Tukiongozwa na kinara wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tumeapa na tumeswea ya kwamba tushikwe tusishikwe, tutapigana na hii kampuni mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu tunafanya ile kitu ambayo iko kwa katiba. Tunajua kuna watu milioni 8 hawakupiga kura, na kwa hao watu milioni 8 wenye tunaongea saa hii, watu karibu 900,000 wamenipigia wakaniambia Raila Amolo Odinga asirudi nyuma, na wakaniambia walifanya mistake, hawakuamuka kuvote, walikuwa wanajua baba amepita. Na mimi nataka niambie watu, nyinyi ni wajinga, mlijuaje baba amepita kama hamwezi mvotia? Kwa hivyo nchi yetu ya Kenya, Kenya mzima tunajua tunaelekea mahali pabaya. Jana Ruto alifuta Mluya wetu akaweka Mkalenjin. Jambo la aibu sana, jambo la aibu kubwa. Hata ungefuta huyo Mluya Ruto unafanya unakohoa, unaniongelea. Ungefuta huyo Mluya uweka hata Mkisii ama uweke Mkamba, lakini unafuta Mluya unaweka Mkalenjin, kumaanisha hizi maofisi zote unapanga Wakale. Na mimi nataka niambie Musalia Mudavadi, na huyu mtu anapigwa makofi na Njeri kwa nyumba Wetangula, nyinyi mko Kenya Kwanza na hamna nguvu yoyote, mko tu hapo ni kama mafi kwa choo, hamwezi ongea, hamwezi toa sauti. Ruto hamsikizi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mungekuwa mnasikizwa na Ruto jana venye walifuta Mluya wetu, mungeongea, angefutwa kazi. Yaani nyinyi mumeenda Kenya Kwanza, ile pesa kweli mlinunuliwa ndio inafanya kazi. Kama hamwezi defend Mluya wenu, mnataka kudefend nini? Mudavadi anataka tu adefend bibi yake awekewe ofisi, kwa sababu anajua hiyo pesa inakuja kwa nyumba yake. Lakini kando na mtu mwingine ambaye anaitwa Mluya anatoka kaunti moja na yeye, yeye hataki kujua. Na huyu Mluya anatoka Vihiga County. Mimi kama kiongozi wa upinzani hapa Kenya, youth, kiongozi wa youth wa vijana hapa Kenya, ninakashifu hiyo kitu na ninaambia Ruto, ile kitu unafanya unafikiria unasaidia Wakale, unaleta chuki mbaya kwa Wakale, unaleta chuki mbaya katika nchi yetu ya Kenya, unaleta uhasama katika nchi yetu ya Kenya, na unafanya hivyo kwa sababu Wakale wengi hawako Nairobi, wamezoea kukaa mashinani, wamezoea kuchunga ng'ombe, wamezoea kuparara miguu. Ndio unafanya hiyo kitu unafanya. Tunaambia Ruto ama baba Ruto ameshajua anatoka kwa government, sasa anajaribu tu kufix watu ovyo ovyo ili aonekane. Lakini sisi tuko na msimamo na tunaambia Raila Amolo Odinga, baba, wewe ni mwanaume, wacha kuahirisha maandamano. Ni nini hiyo maandamano ya Monday tungeenda ya Thursday iahirishwe? Dawa ya moto ni moto. Ruto si mtu wa kubembeleza.